Mwalimu wangu Ishomi, chairman wa Mijikenda Kaya Elders Association. Ino siku ya rero yakala nchenda chenda ino sehemu ya Kaya Fungo. Kwa hivyo sisi ino siku ya rero ukapata mafunzo makulu sana, kwa sababu viongozi wosi ya pwani akafika kwenye eneo shughuli ino, na tunashukuru sana ino chenda chenda ikabea vizuri, lakini changamoto nkala tazikosa ukapata misukosuko kidogo, lakini sisi kama viongozi ukaima na ukasawazisha iro fujo rikasira na mkutano ukaendelea mpaka dakika ya mwisho. Kwa hivyo sisi tunaweza kwamba hivi mwaka weza Mulungu achimenza ino chenda chenda mino kabisa na Birsomadi pamwenga na gavana wa Kilifi kukala ino chenda chenda inaendwa Mombasa mwaka weza Mulungu achujalia. Na hiyo chenda hiko indakala kulu zaidi kwa sababu mashirika gosi gandakala gakaungana pamwenga na hizi kaunti zosi za pwani zindatsangira igo maneno kusudi ikale kulu kabisa kabisa. Na studio yeu ya KFM ino taikosa manake chenda chenda ni Kaya na ino ni Kaya FM. Kwa hivyo Radio Kaya.
Radio Kaya.
Naona Radio Kaya. Kwa hivyo ino Radio Kaya sisi ndio yeu na ya Kaya ya mzini. Asanteni sana.
Na labda unariwira kubisha kwa sababu wale wanazee nangwata baba na kaka mambo na nkweli ukaona wano kidogo wakakala na mtafaruku vijana wakakala rushirana zizi za maneno kidogo mvutano mvutano, lakini mimi kama zengwala tuwa ya kuhuriza halira na mkutano ukaendelera. Unariwira kuambira viongozi kuhusiana na umwenga wao, hasa viongozi ya pwani?
Inya viongozi ya pwani, mzee wangu, sikufitsa, sisi ukabisha nao na akamanihe mkutano wa dharura iko kwao katika palace yao ya Kilifi. Atu akabishe ulole rino tatizo. Hata OCPD wa Kilifi pia akaniambira mimi mwenye na matso gangu na sura uso kwa uso, nkabisha naye akaniamba pia mimi nataka nkale kwenye hiyo mkutano kusudi wahamasishe uno mkoa wenu wa pwani usikale na fujo fujo ranache kubalanga sherehe za watu, harusi, hata sehemu za njina. Kwa hivyo sisi ino ile dzambo ikakala kwa changamoto sana, lakini kwa vile anacha kusikiza kama zee, ukabisha nao na akatulia. Bwana Mung'aro naye pia akaima pia naye akagomba na ukamsikiza anaambaze. Kwa hivyo sisi unaamba hivi, uno umwenga watu wa pwani sino nudumisha na Mwenyezi Mungu andujalia. Kwa hivyo ndakala na usalama.